Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 81, lesson 81, na katika lesson 81 tutaangalia namna ya kusoma namba za simu, kusoma namba za simu. Reading phone numbers, reading phone numbers. Phone numbers inamaanisha namba za simu, phone numbers. Na tutakuwa na section mbili. Katika section A tutaangalia maswali ambayo yatatusaidia kujua namna ya kumuuliza mtu namba yake ya simu, lakini pia hata utakaposikia swali hili ujue basi umeulizwa namba yako ya simu. Tutaangalia pia namna ya kujibu swali hilo ambayo ni rahisi kabisa, lakini pia tutaangalia mifano ya namba za simu katika section B. Tuangalie kwanza kipengele cha kwanza, section A, ambacho kinalenga kukusaidia kujua namna ya kumuuliza mtu namba yake ya simu, au pia wewe utakapoulizwa namba yako ya simu ujue unatakiwa ujibu kwa kutumia maneno gani. Na katika section B sasa tutaangalia namna ya kuitaja namba husika ya simu. Swali la kwanza tulilonalo hapa ni hili hapa. Swali letu la kwanza, question number 1. What's your phone number? What's your phone number? What's your phone number? Lakini kumbuka kwamba hili what's inaweza kuwa what is. Kunaweza kuwa what is your phone number? What is your phone number? Au kwa kifupi what's your phone number, ambayo inamaanisha namba yako ya simu ni ipi? Namba yako ya simu ni ipi? Na swali lingine linalofanana na hilo la kwanza ni hili hapa, japo limeulizwa kwa kutumia maneno tofauti. Lenyewe lina maneno haya: what's your mobile phone number? What's your mobile phone number? What's your mobile phone number? Kwa hiyo hapa kwenye neno phone imeongezeka neno mobile, ambapo mobile phone ni simu ambayo unaweza ukatembea nayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukaweza kuitumia kupiga na kupokea. What's your mobile phone number? Na wengine kwa urahisi tunasema simu za mkononi, simu za kiganjani na kadhalika. Ili mradi tu ni simu ambayo unaweza kuibeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukaitumia kuweza kupiga na kupokea. Kwa hiyo what's your mobile phone number na yenyewe ina lengo lile la kujua namba yako ya simu ni ipi, namba yako ya simu ni ipi. Swali letu la tatu hapa ni hili hapa, question number 3. What's your cell phone number? What's your cell phone number? Hasa haya maneno mawili cell phone na mobile phone yote yana maana sawa, lakini katika namna tofauti. Kwa cell phone na mobile phone yote yana maana sawa, ila cell phone inatumiwa zaidi na Wamarekani wakati mobile phone inatumika zaidi maeneo mengine duniani. Na mobile phone au cell phone ikiondoka huwa kwa kifupi tu inaitwa phone. Kwa hiyo phone number, mobile phone number, cell phone number yote inamaanisha namba ya simu. Kwa hiyo what's your phone number, what's your mobile phone number, what's your cell phone number, haya yote yanauliza namba yako ya simu ni ipi. Wengine pia wanasema namba yako ya simu ni namba gani? Lakini maswali haya yote matatu unayajibu tu kwa kutumia maneno mawili kwa namna rahisi kabisa. Kwa ukiulizwa what's your phone number, utasema it's, ambapo it's ni kifupi cha it is. What's your phone number? My phone number is, au it's, kisha unaitaja. Kwa kusema it's ni sana kusema ni, kisha unaitaja. My phone number is, namba yangu ya simu ni, kisha unaitaja. Sasa tutaangalia namna ya kuitaja namba ya simu katika section B. Tuende katika section B, tutaangalia mifano ya namba ambazo ziko hapa, na sidhani kama inaweza kuwepo namba yako katika hizi, kwa sababu ni mifano ambayo hasa haichukui namba halisi za simu, ila ni namba tu za mfano za kukusaidia kuona namna ambavyo unaweza ukasoma namba mbalimbali za simu. Ya kwanza ni hii hapa ambayo inaanza na alama ya kujumlisha, na kujumlisha kwa Kiingereza ni plus. Plus. Hii alama ya kujumlisha inaitwa plus. Na unaposoma namba ya simu unasoma tarakimu moja moja, hauisomi namba yote katika ukamilifu wake, kama ambavyo tunasoma kwa Kiswahili, labda namba yangu ya simu ni 0753 0718 453678.
na kadhalika. Ndivyo tutakavyofanya kwa Kiingereza pia. Kwa tutakuwa tunatamka tarakimu moja moja katika namba husika ya simu. Mfano wetu wa kwanza una hii alama ambayo ni plus. Kwa hiyo hii namba inaweza kusoma kama plus 2 5 5 9 7 6 6 4 8 4, plus 255 976 6484, ambayo ni alama ya kujumlisha 255 976 6484, plus 255 976 6484. Ndivyo ambavyo unaweza ukaisoma namba kama hiyo hapo tuliyoiona katika namba 1. Twende katika namba 2. Namba 2 kuna namba hii hapa ambayo sasa tunaweza tukaisoma kama 8079 441 649, 8079 441 649, ambayo ni 8079 441 649. Lakini unapokuta katika namba ya simu kuna namba mbili zinazofanana zimefuatana. Kwa mfano kama hapa 4 na 4 zimefuatana, kwa mfano hapa 5 na 5 zimefuatana, hapa 6 na 6 zimefuatana. Hapa hizi namba mbili zinaitwa double, kisha unataja double ya namba husika. Kwa kama ni hapa si namba 4 mbili zimefuatana, kwa itakuwa ni double 4, double 4 kwa sababu ni 4 mbili ziko sambamba hapa double 4. Hapa ingekuwa double 5, hapa itakuwa double 6. Kwa hiyo namba hii inaweza kusoma kama 8079 44 1 649, 8079 44 1 649. Na hii hapa inaweza kusoma kama plus 255 97 66 484, plus 255 9766 484. Kwa hiyo ndio namna ya kutumia hili neno double ambalo nimeweka kwenye mabano, double double, vitu viwili ambavyo vinakuwa kwa pamoja. Na twende katika mfano wetu wa tatu, example 3. Lakini kabla tujaenda katika mfano wa tatu, hii namba inaweza isitamkwe pia 0 ikasomwa O. Kwa hiyo baada ya kusema 8079 ukasema 8079, 8079. Kwa ukisikia mtu anasema O katika namba ya simu ujue anamaanisha 0. Kwa hiyo baada ya kusema 8079 inaweza ikawa 8079, kisha ukaendelea na hizo namba nyingine. Na kama zipo 0 2 zitasomwa 00, 8 00. Kama ingekuwa ni 800, ingekuwa 80079, ingekuwa 80079. Kwa hiyo kuwa makini pia kwa hizo namba mbili mbili zinazoungana, lakini sio lazima useme double, lakini itakusaidia mtu mwingine atakaposema double ujue anamaanisha nini anapokuwa anakutajia namba yake ya simu au anataja namba ya simu husika. Katika mfano wetu wa tatu, example 3, tuna namba hii 7450 8222 78, 7450 822278. Tumeona namba mbili zikiungana inakuwa double, namba mbili zikifuatana hapa inakuwa double, lakini zikifuatana namba tatu kama tunavyoona hapa 2 2 2, hizo zinakuwa triple. Kwa kama ni tatu zimefuatana triple, kama ni mbili zimefuatana double. Kwa hiyo hapa hii namba inaweza kasomwa kama 7450, au kikumbuka hiyo 0 inaweza kasomwa pia kama O, kunaweza kuwa 7450, 7450 au 7450 822278, 7450 822278 au 7450 822278. Na neno triple linaandikwa hivi. Twende katika mfano wetu ambao ni wa mwisho katika somo hili, ambao ni mfano wa 4. Mfano wa 4 tuna namba hii hapa ambayo inaanza na alama ya kujumlisha, kisha tutaona ina double humo ndani na ina triple humo ndani.
Kwa hiyo namba hii inaweza kusoma kama +34 255 654 111, +34 255 654 111. Lakini ukiamua kuondoa hiyo double na triple, hii namba itasomwa kama +34 255 654 111. Na baada ya kuyaona haya yote, basi nirudi tena kusoma mwanzo mpaka mwisho, nisome haya maswali na pia kuona namna ambavyo tunaweza tukatumia swali mojawapo hapo kujibu kwa kutumia namba ya simu. Kutatumia swali la kwanza kujibu kwa kutumia mfano wa kwanza katika section B. Nianze kwanza na kusoma hilo swali na jibu lake, kisha nitasoma maswali yote na haya majibu kwa Kiingereza tu ili kupe nafasi nyingine ya kujikumbusha kile ambacho tumekiona katika somo hili. Question number 1, what's your phone number? What's your phone number? Unaweza ukajibu it's, after another section B. Kwa section B uwe kwa makini na hii namba moja. What's your phone number? It's +255 976 6484. What's your phone number? It's +255 976 6484. Au kwa namna nyingine, it's +255 9766 484. Au ukiamua kutotumia it's, unaweza kusema my phone number. Kwa what's your phone number? My phone number is +255 976 6484. Nisome sasa maswali yote. Number 1, what's your phone number? Number 2, what's your mobile phone number? Number 3, what's your cell phone number? It's section B, number 1, +255 976 6484 or +255 9766 484. Number 2, 8079 441 649 or 8079 441 649. Number 3, 7450 8 222 78 or 7450 822278. Number 4, +34 255 654 111 or +34 255 654 111. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.